Tukiwa tumejiandaa basi kukuletea mechi kati ya Chelsea na West Ham United.
Zuma kidogo jana atufunge kama uliona ball ingine hapo.
Uliangalia Varane, Sancho na Cristiano. Ukipata kikosi kaa hiyo.
Tuchel alikasirika sana na ukaona alikazushia refari na akaweza kupewa kadi.
Baada ya kuitandika PSG magoli 3-0 katika mechi ya FIFA Club World Cup iliyochezwa nchini Marekani, Chelsea inatarajiwa kurejea katika mazoezi yao uwanjani Cobham tarehe 4 mwezi ujao ili kujiandaa kwa ajili ya mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza ikiwa dhidi ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani na ya pili dhidi ya AC Milan ya Italia. Hali kadhalika wanazidi kuimarisha kikosi chao hivi karibuni wakifukuzia huduma za mshambuliaji wa klabu ya RB Leipzig kwa jina la Xavi Simons na vile vile beki wa klabu ya Ajax Amsterdam kwa jina la Jorell Hato. Hii leo tunakwenda kuzungumza na shabiki sugu kwa jina la Ayuma almaarufu Caicedo, ambaye ni shabiki wa Chelsea, ambaye atakuwa anazungumza zaidi kuhusiana na vijana hawa wa Enzo Maresca. Mambo vipi Caicedo?
Poa sana wiki.
Inakuaje bana?
Niko fiti kabisa.
Kama shabiki wa Chelsea unazungumziaje Chelsea kuweza kusajili wachezaji wenye tajriba kama mchezaji Jamie Gittens kutoka Dortmund, vile vile Delap kutoka klabu ya Ipswich na vile vile Joao Pedro kutoka klabu ya Brighton Albion na kuweza kushinda kombe la FIFA Club World Cup? Unazungumziaje usajili uliofanywa na Chelsea kufikia sasa?
Mwanzo kabisa nikianza na Delap, unapata msimu ujao, msimu uliopita tulikuwa tunapata chances mingi za kufunga. Jackson ni striker mzuri, lakini zile chances za kupoteza ni mingi sana alikuwa anapoteza. Sasa wakati huu tumempata Delap. Delap tunamjua ni striker mwenye nguvu, mwenye anafunga, hajui kubembeleza. Yeye akipata tu mpira ni sharp, anamalizia. Ana nguvu, anajua kupambana na madefender vilivyo. Unlike Jackson, akipata mpira yeye ni kuanza kuchenga chenga kila saa, ani target yake inakuanga last option kufikiria, na wakati anafikiria hivyo madefender washafanya kazi yao. So kuhusu Jamie Gittens, Jamie Gittens ni winger mzuri mwenye anaweza cheza ni positions tofauti pale mbele, na unakuta yeye tactics zake yeye ni direct to goal. Atatusaidia sana mahali ambapo Madueke ni kitu alikuwa hawezi fanya. Madueke alikuwa akipata mpira yeye hawezi changia, hawezi score. So ni player anaweza sumbua sumbua abadilishe game, lakini hawezi akaleta kuzalisha matunda pale mbele ni ngumu, ni nadra sana. So nikimzungumzia pia Joao Pedro. Joao Pedro akiwa Brighton tuliweza kumuona na tulikuwa tushamjua yeye ni complete striker. Mbali na kuwa complete striker, pia yeye ni winger mzuri, ni player yani haezi eleweka anacheza namba gani, na ni finisher mwenye Chelsea imekuwa ikimfuatilia ikimtambua, ni player mwenye ako na hari ya kuichezea Chelsea pia na kuweza kuisaidia kusonga mbele.
Naam. Kwa hivyo unasema kwamba Chelsea kuweza kumleta Joao Pedro pale italeta nguvu nyingi sana katika ushambuliaji. Ukiangalia kama atakuwa anaungana pale na mchezaji Cole Palmer na vile vile pia kuna Neto pale. Unazungumziaje sajili ambazo Chelsea sasa hivi inapania kuweza kufanya? Kwa mfano wanafukuzia huduma za ule mchezaji wa klabu ya Ajax Jorell Hato na vile vile ambaye ni beki, alafu vile vile yule mshambuliaji ambaye kitambo alikuwa akichezea Barcelona na sasa hivi anachezea RB Leipzig kwa jina la Xavi Simons. Unazungumziaje wachezaji hao wawili na wataleta nini katika klabu ya Chelsea?
Mwanzo kabisa nikianza na muungano wa Joao Pedro na Caicedo. Hizi game za mwisho mbili bila shaka kila mtu ameona. Tayari wameclick kabisa, wanajua, wanaelewa, washaelewana kana kwamba utafikiria wamekuwa season mbili ama tatu kwa wakicheza pamoja. Kwa hivyo tuko na imani na huyo kijana ni mzuri, atasaidia sana. Nikirudi kwa hizi transfer zenye zinatarajiwa kufanyika in the next few hours, Jorell Hato na Xavi Simons. Okay, Jorell Hato ni defender mzuri, anaweza cheza nafasi mbili. Hapa kwa hii season imepita tumeweza kuona Cucurella hana backup, so amecheza mechi mingi. Wewe hata tunashukuru Mungu hajapata injury. So wakati kuna huyo Hato Hato pia ni ako na zile qualities kama za Cucurella. Anaweza cheza hiyo left back na anaweza cheza pia central defense. So ni defender mwenye ataleta manufaa makubwa sana na ataweza kusaidia Chelsea sana. Maana hata yeye mwenyewe ana mashuti, anajua kuchenga na anajua anafunga sana na vichwa yule defender. Ni mtu atasaidia sana.
Kweli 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 kweli. Na Chelsea tayari baada ya kuwasilisha ombi la kutaka kumsajili, tayari Hato ameshaambia klabu yake ya Ajax kwamba akiwa na umri huo wa miaka 19 kwamba yupo tayari kuingia kule Uingereza na itakuwa ndoto yake kuichezea timu ya Chelsea pale EPL. Una matumaini yepi kwamba huyu kinda ambaye Chelsea wameshatoa paoni ya kima cha paoni milioni 40, lakini nao pale Ajax wanataka paoni milioni 52. Kuna uwezekano upi wa kuweza kumsajili huyu kinda, kwa sababu ni kijana mdogo? Tumeweza kuona Chelsea wamekuwa wakisajili wachezaji wasiozidi umri wa miaka 24 kwa sababu wanataka kuwa na ile project ambayo itakwenda kwa muda mrefu sana. Unazungumziaje hilo kwamba huyu kinda kuna uwezekano wa kuweza kutua Stamford Bridge au vipi?
Kwanza kuhusiana na dau ama pesa, kwa Chelsea kwa sasa hii shida si pesa. Chelsea wana pesa na wanaweza nunua yoyote yule wanamtaka sasa hii. Unaona kila mtu sasa hii anatarajia na anataka kuchezea ama kujiunga na project ya Chelsea. So kuhusu hizo pauni wa Ajax wanataka, bila shaka wataelewana. Si hapa hatuna shaka kabisa kuhusu pesa. Na hiyo kijana mwenyewe hata tunapata game ya juzi hakushirikishwa kwa hiyo mechi. Bila shaka tunaweza jua kwamba ni
Ile Colmo Cup.
hiyo mazungumzo ama finalization inaenda kumaliziwa hivi karibuni.
Na Xavi Simons unamzungumziaje? Kama umeweza kutazama video zake kwenye mitandao labda kwa YouTube, unaweza ukamzungumzia ni mchezaji yuko vipi?
Xavi Simons ni mchezaji sekunde yoyote analeta madhara kwa opponent. Hata jana yenyewe tunaweza kuona kwa dakika 22 alikuwa ashapeana assist 3 in 22 minutes. Yule ni kijana mwenye hata utatarajia kufunge ama afanye, lakini lazima atashirikiana kwa mabao. Licha ya kutofunga ama lazima ata assist. Ni kijana mzuri na anacheza wing zote hapo mbele, anacheza namba hata 10, whereby Palmer ataingia ile namba ya Madueke alikuwa anachezea, of which Palmer akiwa pale kwa hiyo wing ya Madueke ya kitambo anakuanga threat sana. So Xavi Simons akicheza hapa namba 10, Palmer ashuke hii wing ya Madueke alikuwa, of which tuweze kuweka either Gittens ama Pedro Neto huko juu. Bila shaka hii attacking ya Chelsea itakuwa threat sana, itasumbua, itatatiza madefender wa EPL. Yep.
Na ukiweza kuangalia Chelsea ama kwa ujumla, Chelsea waliweza kusimangwa sana kwamba wametoa hela nyingi sana kwa kununua wachezaji wengi. Na kwa njia moja au nyingine tumeona wachezaji wengi ambao wameweza kuwa Chelsea wanatamani hata kuwauza. Kwa mfano Raheem Sterling yuko pale, kuna mchezaji yule Joao Felix, kuna vile vile kina Mudryk baada ya ile ban ambayo aliweza kupata baada ya kupatikana na zile issues za madawa. Unaona? Alafu kuna wachezaji pia wachanga kama Dewsbury Hall ambao tunatamani kuweza kuona mchezo wao, lakini hawajakuwa wakichezeshwa sana. Vile vile na Chelsea kuna mpango kwamba wanataka kuwapeleke on loan kama vile Manchester waliweza kufanya kwa mchezaji Marcus Rashford. Unaweza ukazungumziaje kuhusiana na ile depth ama kile kikosi ambacho kiko pale Chelsea ambacho hakichezeshwi?
Mwanzo kabisa kwa Mudryk, I'm very sorry kwake kwa hiyo ban alipewa. Tuna hope vile alitafuta mawakili wataweza kusuluhisha hiyo kesi na aweze kurudi, maana Chelsea inamhitaji sana sana sana. Na kuhusu kikosi, eti Chelsea wametumia pesa mingi. Hapo naweza kubali, naweza kataa, maana ukiweza kuangalia ile kikosi Chelsea walicheza nacho dhidi ya PSG. PSG ilikuwa na kikosi ya over 100, 100, 1200 million pounds as compared to Chelsea yao ni 800 and something pale. So watu wakijaribu kusemanga Chelsea ati wametumia pesa mingi, sijui mbona hawaangalii pia PSG. Na tukija kuangalia depth ya maplayers kwa Chelsea, mimi kama shabiki wa Chelsea naweza omba tu kilabu ijaribu kupunguza na isipunguze sana, ijaribu kuangalia wale fringe players.
Kama akina Sterling, akina Chilwell wenye hawasaidii, kama wenye hawasaidii klabu sahihi, heri wauzwe. Alafu wachezaji kama Dewsbury Hall. Dewsbury Hall ni player mzuri, shida ni competition. So mimi kila ningependa Dewsbury Hall afadhali apelekwe loan kwa klabu yenye inachezea England, ndio aweze kugain ile tunahitaji ile inaitwa tajriba na experience na game time.
Tajriba, experience. Kweli.
Unajua game time ndio muhimu kwa player. Hata uwe player mzuri vipi, bila game time wewe ni bure. Hivyo.
Na tayari tumeshaona klabu kama Fulham wamekuja, wameweza kuwasilisha ombi ya kumsajili kama loni pale aweze kuichezea klabu yao, la vile vile wanamtamani pia yule Raheem Sterling. Lakini unadhani kuweza kumpeleka Raheem Sterling na katika umri wake ule alionao kwa on loan ni picha nzuri, ama unafikiri klabu itafanya nini kuhusiana na Sterling?
Okay, Sterling kwa umri wake kwa Chelsea, Chelsea ni timu ya project of young players, young talented players. So kwa Sterling kupelekwa loan, hiyo kwangu haileti maana. Afadhali auzwe tu. Maana kumpeleka Sterling loan inamaanisha bado unamcover mshahara wake. Na Sterling ndio tunajua yeye ndiye analipwa pesa mingi kwa Chelsea. So ni afadhali Chelsea waweze kumuuza kabisa ndio tu asiwe anatucost kabisa kwa upande wa mshahara.
Naam, ukiangalia Chelsea wameweza kushinda kombe la FIFA Club World Cup. Kwa sasa hivi Chelsea itakuwa, wachezaji wa Chelsea watavalia jezi lenye nembo ile ya kwa miaka 4 ya FIFA. Naam, Maresca katika msimu wake wa kwanza ameweza kubeba kombe la Conference League, ameweza kubeba kombe la FIFA Club World Cup na vile vile kuisaidia Chelsea kumaliza katika zile top 4 ama katika top 4 aweze kucheza katika ligi ya bara Ulaya, UEFA Champions League. Unamzungumziaje Maresca baada ya kuweza kuingia Chelsea na watu wakasema huenda atafutwa kazi mapema?
Okay, Enzo Maresca kwanza mimi kama shabiki wa Chelsea bado ninampatia hongera. Hongera kubwa sana maana yeye last year ametoka championship team na Leicester. Of which tuliweza kumuona. Wengi hawakuwa wanamtambua, lakini wenye tulikuwa tunamtambua akiwa ako Man City tulikuwa tunamjua akiwa kwa ile coaching ya academy players. Ndio maana akachukuliwa akaenda Leicester. Tumemuona is a very tactical coach. Ni coach mwenye si apeleki tu players hivi hivi kwa uwanja. Ametoka Leicester, ameshinda kikombe ya kwanza. Amekuja Chelsea hii msimu wa kwanza ameweza kubeba vikombe viwili na kuweka Chelsea top 4. Hiyo ni achievement kubwa sana kwa kocha kama wewe mwenye ametoka championship. Na kwa hakika hakuna kocha tumewahi ona akipata achievements kama hiyo mwenye ametoka championship timu ndogo kama hiyo na kuja Chelsea timu kubwa, timu ambayo ina focus kwa vikombe, timu ambayo iko na pressure mingi, lakini ameweza ku maintain ile pressure na ameweza kufanya na kuleta Chelsea mahali inastahili.
Na ukiweza kuangalia wakati huu Chelsea, wachezaji wa Chelsea wako kwenye likizo mpaka tarehe 4 mwezi ujao waweze kurejea mazoezini. Tunamwona Palmer kule anajifurahisha kule, tumemwona pia Caicedo amepanda kwenye, anaperambulate kule juu angani kwenye bahari, ile skydiving ile, pamoja na Gusto na wachezaji kadhaa tumeona kwenye mitandao. Kumekuwa na zungumzo kwenye mitandao kwamba wachezaji wa Chelsea wako kwenye sherehe ilhali wenzao washarejea kwenye pre-season. Licha ya kuangalia kwamba walikuwa wanacheza mechi za FIFA Club World Cup na huenda ni muhimu wapewe muda waweze kupumzika, na ama kwa wakati huu Chelsea wanafaa kuwa washarejea na kuanza kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa 2025-26.
Okay, kulingana na mechi venye wamecheza juzi, hiyo muda wa kupumzika ni muhimu. Huwezi kuwa umecheza hizo mechi zote na hawakupumzika wakati EPL iliisha. So wakati EPL iliisha, kwao games ziliendelea. Na wanaweza pata kila wiki walikuwa wanacheza either game moja ama mbili. So hii muda ya kupumzika kwa saa hii ni muhimu. Na huwezi pinga player, oh, asifanye hiyo, asifanye, asherekee hivi, hapana. Lakini muda wa kupumzika ni mzuri. In that wakirudi kwa nini, kwa ni muhula wenye unaanza saa hii, kusikuwe na ile zile ninio, unajua hizo ma hamstrings inasaidia. Lazima wachezaji wa freshen up hata kama ni wiki moja, mbili ama tatu. Itawasaidia sana. Tutakuwa tuna avoid mambo mengi ya ma injuries. Hivyo.
Naam, na Swali tu la kizushi kwa sababu wewe ni shabiki wa Chelsea na wanasema the London is blue. Kwamba nyinyi ndio mabingwa wa London na mmebeba vikombe vya maana sana pale. Arsenal msimu huu wameweza kusajili wachezaji wengi. Tumemwona Zubimendi, tumeweza kumuona pale Nørgaard, tumeona Gyökeres ambaye tayari ameshafanyiwa medical pale, amesha kwanza kuzungumza pale kama mchezaji wa Arsenal na alitamani sana awe mchezaji wa Arsenal. Arsenal msimu huu unaweza ukaifanya, yani ukaiweka katika sehemu gani msimu huu? Unairate kivipi Arsenal? Kuna uwezekano Mikel Arteta aweze kushinda ligi ama kikombe kikubwa sana msimu huu baada ya kufanya zile sajili amefanya kabla hatujaanza msimu huu mpya?
Arteta signing zake nasikubali, ziko mzuri. Ziko nzuri tena sana sana. Lakini nikijaribu kuangalia ile uwezo wa wachezaji amenunua na wale wachezaji wenye walikuwa wamekuwa hapo mwanzo mwanzo, sioni tofauti kubwa, bali nitasema watajaribu kuimprove hiyo kikosi chake tena sana. Bali kuwin kikombe ya Arsenal hii season tunaweza wapatia 60% out of 100. Wako na uwezo, wanaweza shinda ligi, na bila shaka hii ligi itakuwa ngumu. Maana ukiangalia sajili zenye Arsenal pia wamefanya, ukilinganisha pia na Chelsea, ukilinganisha na Liverpool, Man City, wamefanya signing zingine mzuri sana. In that lazima huyu Arteta analenga kutoka na kikombe hii msimu. Na bila shaka nampatia eko na niko sure atawin kikombe kidogo.
Okay. Yeah. Na Manchester United pia ni mahasimu wengine wa Chelsea ambao wamekuwa wakizungumza sana baada ya kumsajili Mathayo Cunha na vile vile mchezaji Mbeumo kutoka Afrika. Unaweza ukazungumziaje Manchester United pale walivyosimama wakati huu? Je, huenda tukashuhudia mikosi kama ya msimu uliopita tena kushuka, karibu washuke daraja, ama huenda Manchester United wanazidi kujiandaa kwa maanake juzi tu, kama nadhani wamecheza na klabu ya West Ham na wameipiga magoli mawili, nadhani magoli 2-1. Unazungumziaje Manchester United kwa wakati huu?
Manchester United msimu uliopita walikuwa na ile ushambuliaji. Kikosi chao cha ushambuliaji kilikuwa mzuri. Kilikuwa kizuri na shida haikuwa sana sana hapo katikati na ushambuliaji. Shida ya Manchester ni hapo kwa defense na goalkeeping. Ukiangalia saa hii bado wamefanya usajili wa hapo attacking peke yake. Ukija kuangalia upande wa defense na goalkeeper bado ni wale wale. So hii msimu tunaanza, Manchester wasiposign ma defender kama wawili na goalkeeper mwingine mzuri, kwa sababu naona wakimfuatilia Emi Martinez yule wa Aston Villa. Wasipofanya hizo signings mbili ama tatu hapo nyuma, bado kuna shida kwa Manchester United. Hivyo.
Na vile vile Liverpool baada ya kumwachilia pia mchezaji Alexander, vile vile huyu Isak wa Newcastle amekuwa akitamani sana kuingia mle, na tumeweza kuona wamenunua Ekitike na wanazidi kuimarisha kikosi licha ya kuwa wameshinda ligi. Hilo linaashiria vipi? Kwa sababu huyu ndio bingwa mtetezi, ameingia kwenye soko na bado anazidi kusajili. Unazungumziaje kama Isak ataweza kusajiliwa na Liverpool itakuwaje?
Mwanzo kabisa Isak amewekewa dola bilioni mingi sana. Hilo linamsumbua akili yake mwana Liverpool sana. Lakini ukiangalia zile sajili amefanya, wako na ile ari ya kumaintain ile kuwa ma champions tena hii season. Lakini ile naweza sema kuondoka kwake Arnold pale na pole kwao kwa kumpoteza Diogo Jota itakuwa ngumu, maana hawa wachezaji wote ni wageni, watachukua muda kuingiliana au kuweza kuelewana kimchezo na kuweza kudhibiti hawa player, hawa wachezaji wa England. Maana wachezaji wa England ni wale wachezaji wanatumia mabavu, manguvu. So kuidhibiti ama players sasa hizi sajili hizi signings za Liverpool ni mzuri ndio, lakini itakuwa vigumu, watachukua muda. Kwa hivyo kwangu mimi ku maintain hii kuwa mabingwa naona italeta issue kidogo.
Naam. Na tunapo karibia kuona msimu mpya wa 2025-26, je, unawapigia upato Chelsea kuweza kushinda ligi ama UEFA Champions League ama kikombe kikubwa?
Ama unazungumziaje Chelsea na una ujumbe upi kwa mashabiki wa Chelsea tukiweza kumalizia?
Mimi kama Caicedo, fan sugu wa Chelsea, naambia mafans wa Chelsea wakuwe na imani. Msimu huu niko 100% tunawin Premier League. Kando na Premier League, hata kama hatutashinda Champions League, tuko na uwezo wa kufika finali bado. Na mwajua kabisa Chelsea ikifika Champions League ni final. Chelsea huanga hatucheze finals, tunashinda finals.
Naam, huyo ni Caicedo ama kwa jina Ayuma ambaye ni shabiki sugu sana wa klabu ya Chelsea. Tupo ndani ya jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Hadi wakati mwingine, kwa heri.